Mtazamaji wa Masanja TV, tuko ndani ya ukumbi wa kanisa la CCC Upanga, na kama unavyoona mambo yanaendelea, mambo ni fire, mambo ni moto. Niko na mmoja wa watu ambao wamehudhuria ndani ya eneo hili, natamani atukwambie anajisikiaje kuwepo mahali hapa. Unajisikiaje kuwepo hapa?
Najisikia vizuri sana kama unavyoniona, niko full shangwe na amani na furaha na nina nguvu pia. Kula vitu vizuri hapa.
Mwimbaji gani ambaye amekufurahisha tangu mwanzo ambako umefika na mpaka sasa hivi?
Kiukweli waimbaji wote wamenifurahisha, lakini hususan mwenye tamasha lake mwenyewe Paul Clement amenifurahisha sana. Kama unavyoendelea kumuona hapa, ananipa vitu vizuri, vitu vipya, vitu vigeni. Nimefurahi na kuenjoy sana. Nilikuwa sikutarajia kwamba nitapata vitu hivi. Nimekuta vijana wameongeza ubunifu. Yaani katika haya mambo ya gospel sasa hivi naona vijana wanaongeza ubunifu. Tunakuwa tuboreki, tunapata vitu vipya, vitu vizuri. Unapokuja hapa unatarajia kabisa kwamba utapata hiki na kile na kile, lakini unapata mara mbili yake zaidi. Imekuwa ni vizuri sana, najisikia vizuri. Nimefurahi.
Wow, huyo ni mmoja ya mtu ambaye amefurahi kuwepo leo. Lakini una yapi ya kuambia waimbaji ambao wanaogopa kufanya live? Unawashauri nini?
Kiukweli ninawashauri wasiogope. Kama vile wanavyoona wenzao wanaendelea kufanya live, na wao wajikaze, wajipange, wafanye live. Mziki wetu Tanzania hususan wa gospel unazidi kupanda, unazidi kupanda kufika viwango na viwango. East Africa Tanzania tumeshika na tunaendelea kutawanyika kuwa na nguvu zaidi. Mziki wa Tanzania wa gospel Wasiachilie nafasi ambao wameishikilia na wasishuke kwenye hiki kiwango walichofika. Ona tuna wageni wetu kutoka Kenya wengi sana wamekuja kushiriki tamasha hili kuona. Kwa hiyo mimi nasema kifupi ni kwamba waongeze juhudi. East Africa tumeshaishika. Tumeshashika kwenye mziki wa gospel. Mungu aendelee kutupa neema zaidi, na nyinyi ambao mnajihusisha na huu mziki msiache kuandaa matamasha kama haya. Asante.
Yes, kama unavyoona ndani ya CC Upanga full shangwe, lakini kuna waimbaji wengi ambao wako mahali hapa akiwepo Angel Benard kama ametoka all the way from America kuja hapa kumuunga mkono Paul Clement. Niwatie moyo waimbaji wa Tanzania, mwenzetu anapofanya jambo tumshike mkono, tumtie moyo. Mambo ni mazuri, mambo ni moto. Thank you so much. Yes, mtazamaji wa Masanja TV, tuko ndani ya ukumbi wa CCC Upanga na leo tumepata nafasi ya kuongea na moja ya waimbaji wa kundi la Glorious Worship Team. Yuko mahali hapa, tunatamani utuambie umejisikiaje kuwepo ndani ya tamasha hili la mmoja ya waimbaji wa Glorious ambaye alitokea huko. How do you feel?
Yaani ninajisikia vizuri, najisikia amani, nina vibe la kutosha. Yaani Mungu anatukuzwa mahali hapa.
Yes, Paul alianza kuimba Glorious Worship Team au Glorious Celebration na sasa hivi amekuwa mwimbaji mkubwa. Una wapi wa kuambia waimbaji ambao wanaanza, unatamani kuambia nini?
Kikubwa ninachoweza kusema, msikate tamaa. Kama unaanza usikate tamaa, kwa sababu kila mtu ana nafasi yake ambayo Mungu amempatia, na wakati wa Mungu ni sahihi. Kwa hiyo wakati wa Mungu ukifika utatoboa.
Mwimbaji gani ambaye amefika hapa umefurahi kumuona? Yaani
Kweli nimefurahi kuwaona waimbaji wote, lakini hasa hasa nimefurahi kumuona dadangu kipenzi Angel Benard. Nimefurahi kumuona sana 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 sana.
Una lipi la kumwambia? Je, Angel unatamani atoe kitu kipya, arudi Glorious? Nini ambacho unatamani kumwambia?
Mimi ninachoweza kumwambia Sis Angel kwamba tunampenda Tanzania, tunampenda na tunatamani live record ambayo atatarajia kuifanya pengine aje kuifanyia hapa Tanzania. Tutamsupport.
Wow, thank you so much. Watu wanatamani kujua unaitwa nani?
Naitwa Nice Emmanuel Marando, ni mwimbaji, ni mwanatimu pia wa Glorious Celebration walioimba niguse niguse, ukinigusa wewe nitakuwa salama.
Wow, thank you so much, Nice. I love you.